Hello dear friends, hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Katika channel hii tunapeana update zinazohusiana na masuala ya elimu. Kwa hiyo kama utakuwa interested na update kama hizi, ni kuomba usiache kusubscribe. Moja ya swali kubwa ambalo limeulizwa baada ya matokeo ya darasa la saba kutoka limekuwa ni kuulizia shule 10 bora. Na tumezoea matokeo yote yamekuwa yakitoa update hizo kwamba shule 10 zilizoongoza, lakini zimekuwa pia matokeo yakitoka inatoa wanafunzi 10 bora, aidha wavulana au wasichana, lakini pia inatoa wanafunzi walioongoza katika masomo fulani. Mimi pia nimejitahidi kufuatilia yale maelezo alikuwa akitoa katibu mkuu, lakini hakuweza kutaja. Nimejitahidi kutafuta ile habari ambayo ameisoma na kimsingi nimeipata, na kwa kufuata kwamba habari nzima ambayo nimeifuatilia hakuna sehemu iliyoorodhesha au iliyoonesha wanafunzi bora au shule 10 bora. Naona kwa mwaka huu ni tofauti. Kwa mwaka huu hakutakuwa na wanafunzi bora wala hapatakuwa na shule bora. Kwa mujibu wa muhtasari mzima wa matokeo, hapajaainishwa chochote kuhusiana na shule bora 10 wala wanafunzi bora. Kwa hiyo endapo utapita katika mitandao, mara nyingi utakutana na zile update za shule 10 bora, wanafunzi 10 bora wa mwaka jana, sio wa mwaka huu. Kwa mwaka huu hakuna. Hii ndio habari ambayo, huu ni ukurasa wa kwanza unaohusiana na swala zima la usajili wa watahiniwa na matokeo ya watahiniwa. Sambamba na hapo inaenda mbele na kuonesha hizi zote ndio habari nzima ambayo imetoka leo, na hakuna sehemu ambapo ikionesha wanafunzi bora au shule 10 bora. Kwa hiyo ni tofauti kabisa. Unaweza kuona kuna matokeo ya mtahiniwa yaliyozuiliwa, kuna matokeo ya watahiniwa yaliyofutwa, lakini kuna shule zilizofungiwa kuwa vituo vya mitihani ambazo ziko kama 24, lakini sambamba na hilo kuna tathmini ya awali ya matokeo pamoja na pongezi za baraza na saini ya mwisho ya katibu mkuu anaitwa Asmani S. Mas. Kwa hiyo kimsingi hakuna shule 10 bora wala wanafunzi 10 bora kwa mwaka 2022 2023. Inawezekana labda mfumo umebadilika au namna gani, lakini ni tofauti na miaka mingine yote ambayo tulizoea. Tulizoea kupewa orodha ya wanafunzi 10 bora na wanafunzi na shule 10 bora. Ni tofauti na mwaka huu. So usije ukaendelea kuhangaika kutafuta kama kuna shule 10 bora au kuna wanafunzi 10 bora. Kama utakuwa interested in update kama hizi, ni kuombe pia usisahau kusubscribe. Thanks for watching. See you next time with me Teacher D. Bye bye.